Natoa shukrani kwa msaada mlionitolea Bi Aisha, lakini katika msaada mliweza kunitolea ndugu wananchi ni mchache. Bado niko katika changamoto ndani ya maisha yangu. Ni kiasi cha pesa ni kidogo sana, hakitaweza kunisaidia chochote, japokuwa kitanisaidia kwa muda huu. Ninaomba wananchi, sina cha kuwapa, lakini Mwenyezi Mungu awazidishie mliojumuika katika kunitolea msaada mimi Bi Aisha Chacha. Ninaomba wananchi mwe pamoja nami, msinitupe, nistiri, mnisaidie ili niweze kupata sehemu ya kuweza kuishi nami maisha mazuri na watoto wangu, hasa watoto wanasoma. Ningekuwa mwenyewe hapo. Ndugu watazamaji, mnisaidie, sina mtu wa kuweza kunisaidia. Nyie ndio mko pamoja nami, nyie ndio ndugu zangu, mnisaidie Bi Aisha Chacha. Sehemu ninayoishi nimeweza kustiriwa, lakini baadhi ya alionistiri naye amepata mitihani mingine. Je, mimi nitaweza kuishi wapi? Ndugu watazamaji, muweze kunisaidia Bi Aisha ili niweze kupata hifadhi. Changamoto yangu sasa ni sehemu pa kuishi, ndio jambo kubwa katika maisha yangu. Kwa hiyo ninaomba ndugu watazamaji muweze kunisaidia, mwenye chochote aweze kunisaidia ili niweze kupata hifadhi hiyo. Ndio ya bango hilo mnaloona la Bi Aisha ndio linaweza kunifanya napata kiasi cha mahitaji ya pesa ni kidogo sana cha kuweza kama kula, naona kusomesha watoto, lakini je, ni kiasi kidogo sana nachopata kwa juu ya hapa jijini Dar es Salaam. Napata kiasi kidogo sana Bi Aisha cha kuweza kuhitaji mahitaji ya wanangu. Ndugu watazamaji, niweza kukutana na mkaka mmoja Kariakoo nikiwa katika mishemishe zangu za kutafuta riziki. Yule mkaka hakuweza kunitupa, aliweza kunistiri na kunisaidia namba ya simu ya juu ya kwake tuweze kuwasiliana. Na niweza kurudi nyumbani siku hiyo, nikaweza kumtafuta huyo mkaka. Juu ya kumtafuta aliweza kunipigia simu, tukaweza kusikiana, akaniambia kwamba atakuja nyumbani kupaona. Nikamkaribisha, akanitafuta. Alivyonitafuta akatoa maelezo yake ya kuweza kunisaidia. Je, huyo mkaka amenisaidia kiasi kidogo, mpaka dakika hii niko pamoja naye, naona. Lakini kufuatana na hivyo, ninaomba wananchi mnisaidie mie Bi Aisha Chacha, niko pamoja nami, nanyi mwe pamoja nami, nisaidie na familia yangu. Sina ndugu wa kuweza kunisaidia, nyie ndio mko pamoja nami, nisaidie.